Lakini mama, Mbuzi anasema kuwa Rumba ana mchumba mwingine.
Lakini mwanangu Rumba, chaguo lako liko.
Una maana gani?
Kidege.
Ah, bana niache. Nini?
Kidege. Kidege wangu.
Ah, mwenyewe yako hapa. Upo babu?
Kwa hivyo ina maana magano yetu mapa mgongo na kwa tupilia mbali, sio?
Fununu ni kwamba ni hofu ya mapinduzi ya kimapenzi.
Shujaa Bombo karibu wa mwangani. Mbona unakaa kama mtu alinyeshewa na mvua ya mwaka?
Dada Umi, nahisi uzito wa jua umenikalia kifuani mwangu.
Mimi nalijua linalomtafuna moyo na kumpa simanzi.
Lipi hilo linalomtafuna roho?
Ukiwa na kuachwa.
Ameachwa na nani?
Mpenzi wake wa roho ameamua kumtoroka.
Hayo asema Shunu ni ya kweli?
Dada Umi, hakuna unyonge kama kuachwa na kiumbe ukipendacho.
Na maana umeachwa?
Ndiyo. Kidege aliyeniahidi penzi lake kwangu ameamua kunisaliti kwa kumpigania Rumba.
Lakini huwezi kushindana na nguvu za mwana wa mtawala Rumba. Atakacho atafanya, hata kupokonya mkeo halali anaweza.
Hizo ni porojo tu. Wapo wengi wanaong'ang'ania nafasi ya kuolewa na Rumba, si huyo Kidege.
Lakini Kidege anadai maagano ya wazazi wake.
Hiyo siku ikifika ukweli utajulikana.
Haya, umeniita nimekuja mume wangu.
Vizuri. Naona wari ufikirahi maana bemi naona nzala vipi.
Ah, nakiitwa.
Haya, sasa mimi nilikuwa nataka tujadiliane kuhusiana na hii mipango ya Rumba na Kidege.
Swala gani tena mume wangu?
Hii mipango ya ndoa. Wewe una habari gani?
Hata sina habari zozote mimi.
Wajua mimi nimepata habari kwamba kuna ngoma za uchumba zinaenda kufanyika hivi karibuni. Umepata hizo habari wewe?
Oh, ngoma za uchumba.
Mm.
Nimezisikia. Na hata Mbeyu mama Rumba akaniahidi ya kwamba Kidege ndo chaguo la Rumba.
Aha. Basi hizo ni habari nzuri sana.
Kabisa.
Inaonekana huyu kijana Rumba ni kijana mzuri sana, kwa sababu ni kijana ambaye anaonekana anaweka ahadi zake.
Rumba ni kijana mzuri sana, hata mamake Mbeyu pia.
Unajua lazima hawa watoto tuwatunze, sije wakati ana ujauzito huko alafu wakaleta shida zingine, mipango ikaharibika.
Kabisa.
Sasa basi hata umefanya siku yangu imekuwa nzuri kabisa. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo, na lazima tuendelee kumtunza mtoto wetu.
Kabisa.
Haya, ni
Utawala wa Bombo anachoma ubani kujiandaa kukata mauno kwenye ngoma za uchumba.
Yaani wanawake hawataniwi jameni, wala hawajaribiwi.
Kivipi mwenzangu?
Yaani hawaoni kuwa hili ni fumbo la mzaha la ujumbe wa utawala huu?
Hapana, mjumbe hawezi piga mbio ya mgambo likakosa jambo.
Ni nani asiyefahamu kuwa Rumba anaye mchumba tayari, Kidege binti Moka Mkate?
Binamu yangu, moyo wa mtu msitu. Huenda kitabu cha nafsi ya Rumba kina tafsiri tofauti na jalada mnalolijua.
Basi unayo nafasi ya kujiunga kiwanjani ili ukanengue kiuno, ili ukapate kuteuliwa kuwa mchumba wa Rumba.
Kisima cha moyo wangu kimejaa furi hadi pomoni kwa chaguo langu, Ragude, mmiliki wa roho yangu.
Heri wewe ulipendwa ukapendwa. Mimi yatima mkosa bahati nitabaki kuwa mseja mpaka hatima ya mtima wangu.
Yaani natamani hiyo siku ya ngoma za uchumba ifike hata kama ingekuwa ni leo.
Kwa nini unatamani hiyo siku hivyo?
Sili niwezi kuona mabanato hapa Bombo wanavyoyeyusha viuno kwa sababu ya mwana wa mtawala.
Yaani najaribu kupoteza mawazo juu ya hiyo siku, lakini inaniwia vigumu.
Kivipi? Yaani unataka kuisahau hiyo siku ili hali unajua kabisa hiyo siku ni muhimu kwako na kwa wanabombo nzima.
Taswira mpya imejijenga akilini mwangu.
Taswira? Taswira gani?
Ndiyo taswira, Ragude, taswira ya yule binti niliyemsaidia wakati amejeruhiwa alipokuwa akitafuta kuni.
Cha usiku, binamu yake Uba mpenzi wangu.
Ragude, yule mtoto ameumbwa akaumbika. Yaani niko na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu alichukua muda wake katika uumbaji wa yule mtoto. Ragude, hebu mwangalie machoni mwake, rangi yake ya dhahabu, alafu anapotembea mwendo wake wa mikogo. Yaani ndugu yangu, ile siku nilipojaribu kumshika hivi, yani nilisikia hali nyingine tofauti mwilini mwangu.
Rumba, chunga usije ukawa msaliti wa mapenzi ya dhati.
Leo inaonekana kutanyesha mvua ya mawe.
Ni heri inyeshe tujue pavujapo.
Nipashe dadangu, ni kitu gani kilichokuleta hapa?
Mimi nilikuwa naja kukupasha utovu wa nidhamu wasichana hapa Bombo.
Ni wasichana gani hao?
Kidege mwana wa Moka Mikate na wandani wake.
Kwani walifanya nini?
Jana walimpata Chausiku njiani, wakampiga na kumjeruhi.
Na ni kwa nini walifanya hivyo?
Eti wanadai Chausiku ni nuksi wa hapa Bombo.
Kumbe sababu zenyewe ni sababu zisizo na msingi.
Tafadhali mkuu wa ulinzi, eh? Naomba unifikishie ujumbe huu kwa mtawala Rongwe wa Mwarongwe. Sawa?
Sawa, zitamfikia.
Farasi mfamaji haachi kurusha mateke.
Mboze, acha kunitotora. Mimi mwenyewe na yangu ananitafuna roho.
Naona kizaazaa cha pweza kimeanza, maana umemchokora pweza pangoni mwake.
Sina haja na mafumbo yako. Sawa? Fumbo mfumbie mjinga.
Mwerevu siku zote ajinyonge. Na dalili ya mvua ushaiona, taji ulilolitarajia eh? Pole pole linaanza kukuponyoka.
Mboze, naona wanitafuta na sasa hivi utanipata.
Mimi sio Chausiku, na kama wewe ni mwanamke kweli, basi tukutane katika uwanja wa zeze za ngoma za uchumba, ukate mauno ili Rumba akutuze kwa uchumba, lakini sio huu mdomo wako.
Uba, natumai mmejiandaa vyema kwenda nengua viuno vyenu katika ngoma za uchumba za hapa Bombo.
Rafiki yangu Chausiku amekosa ari ya kujitosa uwanjani.
Lakini Chausiku ni binti mtanashati aliyeumbwa akaumbika, eh? Kwa hivyo ni lazima umshawishi ili asiwezi kukosa nafasi hii, na lazima aligonge gogo asikilize mlio.
Wajua toka jeruhiwe na Kidege na marafiki zake, moyo wake umeingiwa na hofu.
Hizo zilikuwa hujuma tu ili Chausiku asijitoe kimasomaso kuipigania haki yake mahali anapostahili kuimiliki.
Basi wifi, liume jongoo kwa meno na umpe ushauri Chausiku.
Usijali, hilo ni jukumu langu na nahakikisha nitalivalia njuga mpaka nihakikishe Chausiku ampata tena ujasiri wake aliokuwa nao hapo mwanzo.
Asante wifi, wewe ndio mfano bora kwetu.
Mimi nahakikisha nitasimama imara kuipigania haki ya mnyonge hapa kijijini kwetu.
Asante wifi.
Naona mara hii asiye na kiuno aombe kwa umbo.
Kwa nini?
Maana nawaona wanawali wote wa Bombo wanavinua viuno vyao kwa ajili ya ngoma ya uchumba.
Una hakika na maneno unenayo ama ni finfinyange tu?
Nilishuhudia hivi kwa macho yangu.
Umeshuhudia nini ama ni ushilawadu?
Sio Shilawadu wala Ushambenga. Kiamboni hapa Kidege na wenzake hawali hawalali kwa kufanya mazoezi ya kukata mauno.
Sharti watanabai kwamba bahati ni kama riziki, haivuti kwa kamba.
Tena Kidege anajipiga kifua kuwa yeye ndiye chaguo la Rumba.
Hilo sina pingamizi nalo, lakini Rumba ana haki ya kutuchagua sote wawili, tutabanana papo hapo.
Wacha kujipa tumaini la ujasiri wa mshumaa mbele ya moto, utayayuka.
Rumba mpenzi wangu.
Una nini Kidege?
Mwenzio nina tete yangu moyoni mwangu.
Kidege, hivi ni kipi kinachokupatia kiwewe?
Sioni thamani ya ngoma za uchumba na wakati chaguo lako tayari niko.
Kidege, hivi una maana tusipe kishogo tamaduni zetu hapa Bombo, na wakati tamaduni hizi zimekuwa zikienziwa tangu jadi na jadudi?
Lakini hizo ni tamaduni zilizopitwa na wakati, eh? Afu isitoshe mimi mwiba wako tayari niko kwa ajili yako.
Lakini mtawala Rongo ashasema, na katu mimi siwezi kwenda kinyume na kauli yake.
Rumba, sasa hivi wewe ni mtu mzima na una maamuzi ya kivyako mbali na babako. Afu isitoshe baada ya kifo cha babako wewe ndio utakuwa mtawala wa hapa Bombo. Hivyo jipe uhuru wa kimaamuzi.
Umesema nini? Kidege, hivi unataja mauti ya babangu kwa sababu yako wewe kuwa malkia?
Rumba, sikumaanisha hivyo.
Siamini.
Samahani Rumba.
Siamini ninachokisikia na masikio yangu.
Sikumaanisha hivyo. Rumba, Rumba, Rumba mpenzi wangu nisamehe.